Ni kweli kuna wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao na uongozi unatakiwa kumaliza hilo kwa mapema sana. Jambo hilo halipo kwangu, kikubwa ni upande wa viongozi. Ni kauli ya kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi, ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba mikataba yao inaelekea kuweza kumalizika msimu huu. Utakapokuwa unamalizika, kuna wachezaji watakuwa wanamaliza na wenyewe mikataba. Kwa hiyo ni kama kusisitiza uongozi kuweza kuona wanaweza kufanya jambo kuweza kuongezea mikataba wale ambao wanaona kwamba ni muhimu na wapo katika kikosi pia cha kwanza wamekuwa wakitumika. Hii itasaidia pia kuwa na mwendelezo mzuri wa timu kuendelea kuweza kufanya vizuri. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza au ni mgeni umeanza kutufuatilia, jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo, taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Na karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha au kuweza kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha timu ya wananchi Yanga. Achana na matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata dhidi yao na timu ya Mbeya City. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amewashtua mabosi wake na kuweza kuambia kwamba wawape haraka mastaa wao mikataba mipya ili waendelee kusalia katika kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao. Nyota ongezee mikataba wale ambao mikataba yao inaelekea kuweza kumalizika, wape mikataba mipya. Na Yanga ukiangalia katika kikosi chao cha kwanza ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, na huku kukiwa hakuna mazungumzo ambayo yanatajwa kuweza kufanyika ya mapema ambayo yalikuwa yanahitajika kuweza kufanyika na kuonyesha kama wachezaji hao wanaweza kuendelea katika kikosi hicho. Na mara baada ya hawa wachezaji kutajwa kwamba huenda wakaondoka katika kikosi, kocha ameona kwamba asisitize uongozi wafanye mchakato wa kuweza kuwabakisha katika kikosi. Anasema hivi, kweli kuna wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao na uongozi wanatakiwa kumaliza hilo kwa mapema sana. Jambo hilo halipo kwangu. Jambo hilo halipo kwangu, kikubwa ni upande wa viongozi. Ndivyo ambavyo Nasreddine Nabi ameweza kuweza kunukuliwa kuhusiana na wachezaji hao ambao wanamaliza mikataba na kusema kuwa kwa upande wake kwa sasa anaweza kuwatengeneza kiakili na timu kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu wanataka ushindi katika kila mchezo ili kuweza kukusanya alama nyingi zaidi. Anasema hivi, mimi na wachezaji wangu akili zetu ni kuhakikisha tunashinda kila mchezo ambao upo mbele yetu, na mwisho wa msimu ndio tutaangalia sasa tuna pointi ngapi na tuko sehemu gani. Hiki kitu nimekifanyia kazi kwa kiasi kikubwa kuwafanya wachezaji wangu wawe sawa kiakili muda wote, kwa sababu wasipokuwa hivyo watashindwa kutimiza majukumu yao wanapokuwa wapo uwanjani. Nasema hivyo kocha Nasreddine Nabi. Kwa kama saikolojia zao hivi kidogo anahofia kuweza kuwaondoa hilo, na msisitizo umekuwa mkubwa zaidi kuhusiana na kuona jinsi gani anaweza kuweza kuongezea mkataba wachezaji hao. Na Yanga ukiangalia kwa msimu huu wachezaji wengi ambao wamekuwepo katika kikosi hicho walipewa mikataba ambayo haikuwa ya muda mrefu, mikataba ilikuwa ya muda mfupi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuongezea ili waendelee kuweza kusalia katika kikosi cha timu hiyo. Na kocha mwenyewe anaamini kwamba wachezaji wake alionao kwa sasa hivi anatamani bado kuendelea kubaki nao, waendelee kuwepo kwa ajili ya Kupambania kwa msimu mwingine tena au kwa msimu ujao. Kwa hiyo unasemaje, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Andika maoni yako, nitayapitia na kuyafanyia kazi. Na kukumbusha uweze kujiunga pia kwa ku subscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali. Hii ndiyo kazi yangu mimi. Kwa sasa nikutakia wakati mwema.
Mwamuzi alimnyima Fiston Mayele goli la wazi kabisa. Alipaswa kuwa goli, tena goli zuri, kwa sababu tayari golikipa alikuwa ashapigwa chenga na Fiston alikuwa anakwenda kufunga. Sio move hiyo tu, kuna move nyingine, mchezaji wa Yanga alikuwa anaonekana kana kwamba amefanyiwa madhambi, nafikiri kwa Mbundo, alafu tayari alikuwa amepiga pass kwenye box na tayari Mayele
Ambundo ya. Faisal anataka kufunga ule mpira ukaenda kwa Mayele, Mayele kwenye box anataka kutani.
anataka kutani, mwamuzi anapiga, anapuliza filimbi. Ilikuwa ni advantage, clear advantage ambayo kwa mwamuzi ambaye amebobea, kwa mwamuzi ambaye anatambua misingi yake ya kuchezesha, alikuwa anapaswa kuacha advantage. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, lakini bado changamoto ya waamuzi ibakia pale pale. Namna gani wanatafsiri hii ni offside au hii ni onside? Katika mazingira kama ya kile ambacho kimetokea kwa Mayele leo. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa na miaka na miaka. Tunatambua zipo changamoto za kibinadamu, lakini kwa nini hii imekuwa ni changamoto ya muda mrefu ya offside, namna kutafsiri offside? Inawezekana labda sisi tunaopata nafasi ya kuangalia kwenye television tunaangalia mara mbili mbili, lakini bado changamoto kwa ujumla wake ya offside kwenye tafsiri imekuwa na ukakasi sana.
Ya kutulia. Najaribu kuna mahali umepagusia Edgar kuhusu creativeness ya Yanga. Ukiangalia kipindi cha pili vizuri, kuna wakati walinzi wa Yanga akianziwa Bakari Mwamnyeto pamoja na Yannick Bangala walifanya maamuzi ya kupiga long balls. Yaani ni nadra sana Yanga ya msimu huu kuona inapiga long balls. Kwa nini? Kwa sababu eneo la katikati lilikuwa linaonekana kama tayari limefubaa. Na ndio narudi ule mjadala wangu kwamba uamuzi ambao binafsi niliandika, ili uamuzi ambao Yanga waliuchukua kumwachia Mukoko akaondoka katika kipindi ambacho unahitaji kikosi kipana cha kuweza kucompete, ulikuwa ni uamuzi mgumu sana, hata kama unampata Chiko, kwa sababu tayari eneo ambalo linaonekana lina nguvu sana upande wa Yanga ni eneo la kiungo. Kwa hiyo kwangu mimi kumruhusu Mukoko akaondoka, nadhani tumeanza kuiona dhana na tafsiri ya moja kwa moja nini ambacho Yanga wataenda kukutana nacho msimu huu kama watakosa option. Ingawa sijajua Shwaboy ataongeza kitu gani. Na kwa mfano game ya leo Shwaboy kwangu mimi mapema alipaswa kuingia sana baada ya kuonekana kulikosekana creativeness. Kwa hiyo inawezekana Shwaboy akavaa hivyo viatu kama akiaminiwa na kupewa muda wa kutosha, lakini changamoto ambayo tumeiona leo ni ufinyu wa kikosi kwenye upande wa viungo wa katikati ambao wana quality ya kukupa mataji ya Ligi Kuu Tanzania. Kama kweli unahitaji kwa udi na uvumba, unahitaji kuwa na option tofauti tofauti.
Nasibu Mkomwa yuko tayari. Niliahidi hapa kwamba